Wanyime watoto fursa ya kwenda shule. Ukifika muda wa kuchunga, umri ule wa kuchunga utafika tu, mtawaelekeza watachunga, lakini sio umri huu ambao wanatakiwa kwenda shule. Wewe mzazi unamwambia nenda kachunge. Hilo jambo nimekwisha likataza. Kama mlikuwa mlifahamu, basi mlifahamu. Siku nyingine mwananchi atakayenijia na hadithi hapa, mtoto wangu alipotea kwenye machungo, wa kwanza na kuweka ndani wewe mzazi. Tumeelewana? Leo nimekuacha, lakini kosa hili likijirudia tena kwamba mtoto wangu alipotea kwa sababu nilimtuma kwenda kuchunga, wa kwanza nitakaye kuwajibisha ni wewe mzazi. Umeachana na mtoto wako toka saa 2 asubuhi aende akachunge ng'ombe. Huo muda anaoenda kuchunga ng'ombe, wenzake wako darasani wanasoma. Hivi mnataka jamii iwe ya watu ambao hawajakwenda shule tu mpaka lini? Haiwezekani. Lazima watoto waende shule ili waweze kupata maarifa. Elimu wanasema ukitaka kumnyima, ukitaka kuharibu maisha ya mtoto mnyime elimu. Ndio msemo wa kidunia huo. Sasa katika hili ndugu zangu, lazima mkubali kubadilika. Sawa? Katika hili ninalisisitiza, lazima mkubali kubadilika. Marufuku, marufuku, marufuku kupeleka watoto kwenda kuchunga ng'ombe. Watoto wote waende shule. Sawa? Sasa swala hili la mgogoro nimelipokea, lakini nataka sasa wataalamu wetu hawa waangalie hiki kijiji cha Mindu Tulieni, eneo gani sasa litatumika kwa ajili ya mifugo, eneo tengefu, na ninawapa muda ndani ya wiki 2 muwe mmeshafanya hayo upembuzi yakinifu na kuangalia ndani ya wiki 2 kuanzia Jumatatu. Kuanzia Jumatatu niwe nimepata mrejesho kwamba sasa hawa kilio chao ni eneo la malisho. Eneo la malisho limevamiwa na wengine. Sasa ukisema tuseme hapa wote wasitumie wakati ni haki yao, unataka waende wakapeleke wapi malisho? Sasa wao wametafutiwa eneo mbadala, halafu ndio sasa tuendelee na tuseme sasa wote msiguse ili eneo, wakulima wa Diozile wasipaguse na wafugaji wa Mindu Tulieni wasipaguse. Lakini kwa hekima yenu, kwa sababu ninyi ndio mmepata nafasi ya kuanza kujadiliana na mimi jambo hili, ninawaomba mvute subira. Ninaomba mvute subira. Nitakwenda na kule Diozile kuzungumza nao na wao niweze kujua upande wa pili. Lakini nakwenda nikiwa ninafahamu kwamba zipo hatua ambazo zinaendelea Kuchukuliwa na serikali. Kwa ninawashukuru kwa uvumilivu wenu, naomba muendelee kuvumilia na kero hii sasa na mimi ninaibeba ili niweze kuendelea kuifanyia kazi mpaka hapo nitakapoweza kujaliwa kuikamilisha. Niombee ili tuweze kuimaliza hii kero sasa, tufike mahala iwe hitimisho ili muweze kuishi kwa amani. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na niwatakie jioni njema. Ninaomba mniruhusu kwa kuwa nina majukumu mengine yananisubiri. Ninachozungumza hapa na nilisisitiza mwanzo kabisa, hatuwezi kuwa na wazee halafu tusiwe na hekima. Jazba ni sehemu ya kutoitendea hekima yako haki yake. Tumeelewana? Shida ninayoipata hapa, kianza kuniambia wao viongozi ondoka nao, kwani niliwachagua mimi? Si niliwapigia wenyewe kura? Utaratibu wa viongozi si mnaujua? Halafu nikiwaondoa hawa nani atafanya kazi na nyinyi? Nikiwaondoa hawa mtafanya kazi na nani? Mna mahitaji mangapi hapa?
Mawazo ya mjumbe.
Naomba sasa, yaani nilitegemea hapa leo nikute hekima ya kutosha kabisa. Tunapofanya mikutano hii hekima iwepo ya kutosha kabisa. Hawa wenyewe wanalalamika, wako tayari kuachia ngazi. Wamesema sasa sisi tumechoka na hii nafasi hatugombanii tena. Ukiona mpaka kiongozi anasema amechoka, yuko tayari kuachia ngazi, maana yake Waswahili wanamsemo kwamba unaowahudumia nao hawana shukurani, hata kile ninachokifanya hawashukuru. Tatizo limetokea, nimeeleza vizuri kwamba kitaalamu migogoro ya ardhi huwa inachukua muda mrefu. Tunatafuta suluhisho la muda hapa la haraka, ni kuhakikisha ninyi mnapata eneo mbadala kwa ajili ya kupeleka mifugo, na nimeagiza hapa ndani ya wiki mbili liwe limepatikana hilo eneo, wakati tunasubiri na tunafuatilia hizo swala la kisheria kwa ajili ya hilo eneo jingine, kwa sababu bahati mbaya sana eneo lenyewe hilo kwenye ramani ambayo imekushapitishwa kisheria linaonekana lipo ndio zile, au sio kweli? Kwenye ramani inaonekana liko wapi?
Kwenye ramani linaonekana liko Mindutulieni, lakini kisensa linaonekana liko
Jamani, ngojani.
Sikiliza kwanza.
Kuna marekebisho alikuwa hajaelewa vizuri.
Hebu
sema ile eneo liko Mindutulieni, liko Diozile, lakini ramani zetu za zamani za upimaji nasema liko Mindutulieni.
liko ndio zile. Sasa ninapozungumza kisheria, maana yake GN, ambayo GN ndio huwa inapitishwa kisheria kwenye sheria.
Tangazo la serikali.
GN inaitwa government notice, yani tangazo la serikali ambalo lenyewe linaitambua lile eneo liko upande wa Diozile. Sasa mnaguna nini? Si ndio hali halisi hivyo?
Hatukatai, sio tunaguna mheshimiwa, hatukatai.
Yaani ni hivi, labda niwaambie, mimi ninatambua ramani hiyo inaonyesha kwamba lile eneo ni la kwetu huku, na ninafahamu kwamba ni kweli lile eneo ni la kwetu huku, lakini makosa yamefanyika ya kisheria ambayo yanaitambua lile eneo liko upande wa kule.
Ndio maana nikasema migogoro ya ardhi ikishaingiliana na sheria, kawaida huwa inachukua muda kuhitimisha. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. La kwanza ni kuwaondoa wale wananchi pale, sawa. Lakini la pili, wakati tunaendelea na huo mchakato wa kusema sasa hawa wananchi waondolewe, ambao wananchi sasa wataona wana haki kwa sababu ya lile eneo kisheria linatambulika liko kule. La pili ambalo ni mbadala ni kufanya utaratibu wa haraka sana tupate eneo ambalo hawa sasa watakwenda kunywishiwa ng'ombe zao. Hizo hatua sasa, mkiniamrisha mnavyotaka nyinyi nifanye vululu vululu, nipoteze kazi yangu, mtanisamehe. Sawa eh? Ndio maana nimesema sitegemei hapa kukutana na jazba. Mkifanya jazba nitawaacha, nitapanda gari yangu, nitaondoka. Mmeniita ili nije kutatua tatizo, hamjaniita hapa ili mje mniongezee jazba. Hapana, jazba hatuwezi kumaliza hapa. Na vijiji sijui 87, kila kijiji kina makero lukuki, zote zinanisubiri mie huyo huyo. Sasa watu wote wangekuwa na jazba hizi, sidhani kama tungefika mahala popote. Penye kero panahitaji uvumilivu, panahitaji uvumilivu, sawa, na hekima. Kwa hiyo nimetoa rai ya pili ambayo hiyo sasa ifanyike haraka iwezekanavyo, wapatiwe eneo hilo mbadala kwa ajili ya malisho, wakati sisi tunaangalia sasa uwezekano wa kuwaondoa hao watu. Na ni lazima nifike huko Odiozile nikazungumze na wao pia. Huwezi tu ukatoka ukashika sasa ondokeni. Kama nyinyi wenyewe mmeshindwa kuwaondoa. Jamani, ninawashukuruni kwa kunisikiliza na
Watu ya ardhi. Mimi niombe tu wizara upande wa ardhi wawe makini vizuri sana kwa jambo hili, kwa sababu siku tulipokuwa tumekaa vijiji viwili, kuna kitu watu walikubaliana, ndio maana mipaka imefanyika. Hili lingine ambalo linasemwa hapa, vijiji viwili hazijaungana kukubaliana kwa maandishi na muktasari, hatuelewi kwa hili, hatuelewi. Mipaka tulikaa vijiji viwili, muktasari zipo, makubaliano. Mimi niombe tu mheshimiwa wangu mkuu wa wilaya, jambo hili liangaliwe vizuri. Mwaka majuzi, naomba radhi kidogo, dakika mbili niongee. Ilikuwa uchaguzi ya madiwani. Mheshimiwa Mzimba ukatio alikuwa anaomba, alitoka Lugoba alienda kuomba uongozi kule kata ya Msoga. Watu walimwambia unapoongoza hapa, ukiongoza sisi utatutolea hii eneo Makole. Ametoka bila kuangalia mikutasa iliyokuwa inasema nini, ameenda mpaka ameenda kutangaza kitongoji cha Makole. Anatangazaje? Kuacha hii ramani iliyokuwa watu wamekaa kupoteza muda wao kwa muda mrefu sana, na kutoa ramani ambapo ya makubaliano kijiji na kijiji. Inakuwaje leo hii ingie? Na tuangalie, je, ile ambapo iliyokuwa inaongelea kwamba inawezekana kimakazi inaonekana sehemu nyingine, iliyoanzwa ni ipi? Hizi mambo ni rahisi sana. Tusimsumbue mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya. Niombe tu mkuu wa wilaya kama alipokuwa amesema, hawa watu wa ardhi Wafanye kwa haraka jambo. Juzi juzi mkuu wangu ilikuwa kuna jambo, ilikuwa kuna mnada wetu yuko pale. Hiyo mnada ilikuwa inaitika Mintulieni. Sisi tumezaliwa ilikuwa watu wanakata ushuru. Lakini siku hii ardhi yako hii, kamati ya ardhi wametoa kuandika barua na kupa mtendaji wangu kwamba hii eneo ya nini ya mnada iwe mwisho kuanzia tarehe 1, ile eneo itakatwa ushuru na Lugoba. Wameondoa kieneo tu, lakini wameshindwa kumaliza ugogoro ya eneo yote hiyo. Tumekubali. Serikali wanapoongea tunaheshimu sana kwa sababu ni sehemu ya mwisho. Kwa hiyo niombe tu kwamba tu nini watulivu wenzetu wanavyosema, tutakaa naye taratibu kwenye meza. Inawezekana nao wao walikuwa kuna sehemu angalau hawajaangalia vizuri, tutapata njia. Mimi nashukuru sana kwa ujio kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja katika kijiji chetu, kukubali na kuacha yale yote ambapo toka asubuhi alisema alikuwa amepitia wapi kila sehemu na sehemu. Nashukuru sana na kuona moto watu walipokuwa wapo. Juzi kawa waliokaa walitaka kutufungia ndani mara kwanza. Nilikasirika sana sana kwa sababu hata baadhi unakuta hata wajumbe mashauri wote anasema huyu serikali hii ondoke. Sasa ukiangalia sisi ndio wa pamoja, lakini unakuta mpasuko hajakaa vizuri, kwa sababu niliambia tuwe tusome ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema nini. Kuna kiapo tulilishwa. Hawa wanapaswa kutupa maswali. Tuungane, hawa wanapotupa maswali tuseme. Mimi ndugu zangu nashukuru sana.